ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile hatuna budi kuendelea kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndiyo mafanikio na ndiyo malengo makubwa. Na kwa dakika hizi chache ambazo zimebakia, tukiwa tunaendelea na darasa linalofungamana na Nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu, tuliofikia katika masalatul khamisa, masala ya tano ambayo yanazungumzia alfarqu baina nawaini, tofauti kati ya aina mbili za shiriki, kwa maana ya shiriki kubwa na shiriki ndogo. Lakini kabla hatujaendelea na kipengele hichi, turudishe kumbukumbu nyuma, tukumbushane kwanza hivi vitenguzi vyenyewe ambavyo tulisema viko 10 kama ambavyo tulivitaja, tuweze kuvirudia kwa haraka haraka ili tuweze kuendelea na sehemu ambayo inafuatia kwa ajili ya kuviweka hadhiri na kila mmoja aweze kuvifahamu kabla ya kuingia kuchambua kimoja kimoja. Tunajua tulishakianza kile cha kwanza ambacho ni kitenguzi namba 1, na tulisema kwamba anaqidul awwal, kitenguzi cha kwanza, kama ambao tumesema kwamba ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika akida ya Muislamu, itikadi ya Muislamu. Kama ambavyo Muislamu anapokuwa anatawadha lazima ajue vitenguzi vya udhu, na anapokuwa ametengukwa na udhu anajua kabisa nikachukue udhu wangu. Kwa hivyo na hivi vitenguzi vya Uislamu ni muhimu kwa kila Muislamu kuvifahamu ili aweze kuchukua tahadhari navyo, kwamba kila wakati katika maisha, katika kauli, katika vitendo, ili mtu asije akatumbukia katika haya. Na kama tutakavyoona kwamba au kama tulivyoona katika darasa zilizopita, madhara ya shiriki, ukifanya shiriki moja tu ambayo ni shirkul akbar, inaporomosha ibada zako zote ulizozifanya, labda una miaka 50, una miaka 60, lakini ukaifanya hiyo shiriki mara moja, inaporomosha ibada hizo zingine zote zinakuwa zimepotea. Kwa hivyo ni jambo ambalo kidogo mtu akifanya uzembe atakuwa anakula hasara kila wakati. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tufahamishane, tuweze kuvifahamu vitenguzi vya Uislamu. Baadhi ya maulama wanasema vitenguzi hivi vya Uislamu vinarudi kwenye mambo mawili tu, ima mtu kupinga au mtu kufanya kiburi, kwamba ukapinga jambo ambalo ni wajibu kuamini, ukapinga uwepo wa Mwenyezi Mungu, ukapinga kuwepo kwa malaika, ukapinga kuwepo kwa siku ya mwisho, tayari mtu huyu atakuwa ametoka kwenye Uislamu. Au kufanya kiburi, istikbar, kwamba mtu ameamrishwa kuswali akaiacha swala, mtu ameamrishwa kutoa zaka akaacha kutoa zaka, inamfanya mtu huyu aingie katika ukafiri. Kwa hiyo kitenguzi cha kwanza kwa kuvitaja kwa mpangilio, anasema ashiriku fi ibadati llahi wahdahu la sharika la, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ambazo tunajua kabisa ni za kwake peke yake, kwamba mtu haruhusiwi kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hasamehi dhambi ya kushirikishwa, anasamehe dhambi nyingine ambayo haijafikia level, haijafikia kiwango cha ushirikina, kwa sababu kuna dhambi zingine ambazo asili yake haziko kwenye level ya ushirikina, lakini mtu akiifanya kwa maana fulani inapanda daraja kuwa katika ushirikina. Kwa mfano kama kuiba, mtu akiiba kwa ushawishi wa sheitani haambiwi kwamba ametoka kwenye Uislamu, lakini akiiba akasema kwamba kuiba ni halali, kwamba si haramu, huyu anakuwa ametoka kwenye Uislamu. Kwa sababu gani? Amebadilisha hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amempinga Mwenyezi Mungu ambaye ameharamisha, alafu yeye akahalalisha. Mtu akafanya zinaa akafanya ni halali, akaihalalisha wakati Mungu ameiharamisha, mtu huyu ametoka kwenye Uislamu kwa sababu amefanya jambo ambalo ni haramu, alafu kisha yeye akalihalalisha kwa kuitakidi kwamba ni halali na wala hakuna uharamu wowote. Lakini kama atakuwa amefanya kwa ushawishi wa sheitani, atabakia kuwa amefanya dhambi kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua siku ya Kiyama atamsamehe au atamwadhibu. Suratu Nisa aya ya 48. Wa minhu adhabihu lighairi llahi kaman yadhbahu liljinni. Na miongoni mwa ibada ambazo hazitakiwi kuchanganywa ni kuchinja. Mtu akichinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akachinja kwa ajili ya majini au akachinja kwa ajili ya walqubab, na yale majumba ambayo yanajengwa, mfano kwenye msikiti unakuta mbele watu wamejenga, wanazunguka, wanafanya tawafu. Kwa hiyo akawa anafanya ibada kukiabudu hicho au anakichinjia hicho, basi anakuwa ametoka nje ya Uislamu. Kwa hiyo mtu akaamrishwa na jini, tunataka tunywe damu, wakachinja mbuzi, wakachinja kondoo, wakachinja ng'ombe, hiyo ni shiriki, na mtu huyo anakuwa ametoka nje ya Uislamu, matendo yake yote yanakuwa yameporomoka kwa sababu ya kuchinja mnyama huyo kwa agizo la sheitani wa kijini, kwa agizo la mganga wa kibinadamu ambao si katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukasema kitenguzi cha pili, anaqidhu thani man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, atakayejalia kati ya Mwenyezi Mungu na kati yake yeye kuna viunganishi, kuna waunganishi wanaomuunganisha yeye. Yaani yeye hawezi kuwasiliana na Mungu moja kwa moja mpaka watumie wale waunganishi wake. Yad'uuhum, akawa anawaomba, wayasaluhum shafaa, na akiwaomba wamuombee yeye shufaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyo pia kafara ijma'an, anakuwa amekufuru kwa ijma. Kwa mfano wale wanaoenda kwenye makaburi kwenda kueleza shida zao kwa watu waliokufa siku nyingi, kwamba bwana, mimi sipati mtoto, hebu mweleze Mungu anijalie na mimi niweze kupata mtoto. Kwa hiyo umempa ile nafasi ambayo haistahiki kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamrisha hayo, lakini wewe ukajitengenezea, inakuwa imekutoa katika Uislamu wako. Anaqidhu thalithu, kitenguzi cha tatu, man lam yukaffir almushrikina au shakka fi kufrihim, mtu ambaye hawakufurishi washirikina. Na tulisema washirikina ni wale ambao hawajapewa kitabu, hawajinasibishi na kitabu chochote. Ni watu ambao wanasema wanaabudu dini ya asili, yani dini ile ya kuabudu miti, dini ile ya kuabudu makaburi, dini ile ya kuabudu mapango, kwamba walikuwa wanaenda kwenye mlima fulani wanaomba mvua inakuja, kwamba ile ni dini yao ya asili. Kwa hiyo hawa ni washirikina ambao hawajashushiwa kitabu chochote. Lakini kuna washirikina wale ambao wamepewa kitabu ambao ni ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara, wale ni washirikina lakini wamepewa kitabu, wanaitwa kwa jina la ahlul kitab. Kwa hiyo mtu ambaye hawakufurishi watu hao, au shaka fi kufrihim, au akatilia mashaka kwenye ukafiri wao, au sahaha madhhabahum, au akasahihisha madhehebu yao, kwamba hata wao pia wako sahihi tu, si mradi kwamba wanamtafuta Mungu, kafara ijma'an, mtu huyo atakuwa amekufuru kwa ijma'. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika humu sharrul bariya. Mungu ameshasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu na washirikina ambao hawana kitabu chochote, kwamba watakaa motoni milele. Kisha wewe ukasema hapana, hawa si wa motoni. Kitenguzi cha nne, anaqidu rabi'u Man i'taqada anna ghaira hadiyi nabii sallallahu alayhi wasallam akmal, yeyote atakayeitakidi moyoni mwake yani kwamba mwongozo usiokuwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama akmalu min hadihi, kwamba huo ni mwongozo ambao ni umekamilika zaidi, au anna hukuma ghairihi, au hukumu ya mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hiyo hukumu ni nzuri zaidi, ahsanu min hukumihi, ni nzuri kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kalladhina yufaddiluna hukuma tawaghut, kama wale ambao wanafadhilisha, wanaona hukumu za kitwaghuti ni bora zaidi kuliko hukumu za Mtume sallallahu alayhi wasallama, fahuwa kafirun, na mtu huyo anakuwa ameingia kwenye ukafiri. Mathalan, masala ambayo yanatokea kwamba mume na mke wamegombana, lakini mwanamke akaona kwamba nikifuata Uislamu sintogawana nyumba, sintogawana naye gari, sintogawana naye kadha, ngoja niende huku mahakamani ili tuweze kugawana paso kwa paso, kwa maana ameona sheria za Kiislamu sio sahihi. Au kwenye mirathi kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anachukua mara mbili ya mtoto wa kike. Mtu akasema mimi siriziki, kwa nini huyu apewe zaidi? Wacha niende kule, manake umeona ile sheria kule ni bora kuliko sheria ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii inamtoa mtu ambaye haitakidi. Kuna mtu ambaye anaweza akapelekwa akaburuzwa yeye mwenyewe, lakini yeye haitakidi kwamba zile sheria ni bora. Lakini huyu ambaye ameona kwamba kule kuna ubora na kuna uzuri zaidi, ndiyo ambayo anazungumzwa. Lakini anaqidul khamis, kitenguzi cha tano, man abghadha shay'an mimma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallama walau amila bihi kafara ijma'an, yeyote yule atakayechukia chochote kuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam, chochote, yani kama kuna kitu ambacho Mtume ameamrisha, ima kwa njia ya kupendezesha au kwa njia yoyote ile, mfano hata kula kwa mkono wa kulia tu, mtu akasema kwa kweli mimi sipendi hili swala la kula na mkono wa kulia, kwani mkono wa kushoto na kitu gani? Yani ukawa unapinga, pamoja na kwamba kula kwa mkono wa kulia ni katika sunna, lakini kupinga kwako inakutoa kwenye Uislamu kwa kule kuchukia kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walau amila bihi, hata kama mtu huyu atafanyia kazi, kafara ijma'an, atakufuru, amekuwa ni kafiri kwa makubaliano ya Waislamu. Adalilu qauluhu ta'ala, dalili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, hilo ni kwa sababu wao wamechukia yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ahbata a'malahum, na Mwenyezi Mungu akayaporomosha matendo yao yote waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo mtu akachukia jambo lolote aliyokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke akachukia vazi la hijabu akasema mimi silipendi hili vazi kadha wa kadha, lakini analivaa labda kwa sababu anaogopa labda ameolewa na mtu ambaye anapenda vazi hilo, lakini moyoni mwake anaungua, analichukia. Mtu huyu matendo yake yanaporomoka kwa sababu anachukia jambo ambalo ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la sita, anaqidu sadis, kitenguzi cha sita, anasema manistahzaa bishaiin, yani mwenye kushusha thamani, mwenye kufanyia dharau, mwenye kufanyia kejeli, min dini llahi, chochote katika dini ya Allah, au thawabihi, au thawabu, kwamba watu wanaswali mfano qiyamu laili, wanasema eti wanahangaika na wanasema wanatafuta pepo. Hayo ni maneno ya kudharaulisha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au watu wanaenda kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaona kwamba eti wanatafuta pepo. Unafanyia kejeli, unafanyia dharau juu ya yale ambayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema au iqabihi, au anafanyia istihzai na kejeli na dharau adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mtu huyu anakuwa amekufuru, kafara. Wa dalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao walikuwa njiani, mmoja akazungumza maneno ambayo si muda wake wa kuyanukuu, lakini ikifika wakati tutayazungumza. Akasema ma raaitu mithlu quraina haulai, Sijapata kuona mfano wa wasomi wetu hawa. Arghaba butunan, watu ambao wanapenda sana matumbo. Wa akdhaba alsinan, na watu ambao ni waoga sana. Wa ajbana inda liqa, na watu ambao ni waoga sana wakati wa kutana na vita, kwenye mapambano ya vita. Sijapata kuona watu waoga kama hawa. Akiwa anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba moja alisema, wallahi anta munafiqun, wewe ni mnafiki. Tena unafiki manake sio ule wa kumbakisha kwenye Uislamu. Akasema haya maneno siwezi kuyaacha, lazima nikamweleze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walipofika kule wakakuta aya imeshashuka tayari, wala in sa'altahum, na kama utawauliza wewe Muhammad wa hao watu, la yaqulanna innama kunna nakhudu wa nal'ab, watasema tulikuwa tunapiga porojo, tunaongea maneno tu ya safari ili safari iwe fupi, na tulikuwa tunafanya kama mchezo tu, kama mzaha, lakini hatukuwa serious, hatukuwa tunasema kikweli kweli. Kwa maana mambo ya kuchezea dini haitakiwi, hata kama wanafanya utani, hutakiwi kutania mambo ya dini. Qul abillahi, waambie kwa Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi kuntum tastahzi'un, na mtume wake mlikuwa mnafanya mzaha, mlikuwa mnafanya istihzai, mlikuwa mnafanya kejeli. La ta'tadhiru, msitoe udhuru, kad kafartum ba'da imanikum, mmekwisha kufuru baada ya kuwa mwanzo mlikuwa na imani. Kwa hiyo kuna watu ambao walisamehewa au hawakuhusika na yale maneno, lakini kuna wengine waliingia katika mtihani huo na kuwa katika ukafiri. Surati Tauba aya ya 65 na 66. Kitenguzi kingine ambacho ni cha saba, anaqidu sabiu, ni asihiru, nayo ni uchawi. Wa minhu asarfu wal atfu, na kuna uchawi ambao unafanywa, mfano kumfanya mwanaume amchukie mke wake na wachukie wanawake wengine wote. Huo nao ni katika aina ya uchawi. Wal atfu, na uchawi mwingine wa atfu ambao mwanamke anaufanya au mwanamke anatengenezewa ili mume aweze kumpenda na asimpende mwanamke mwingine, au hata kama sio mwanamke ambaye ameolewa, ni mwanamke tu yoyote tu akaamua kumpenda mwanaume fulani, basi anamtafutia uchawi. Na sasa hivi wanasema kwamba mtu kulishwa limbwata, kwamba mwanamke anapewa damu fulani ambayo, au anapewa vinyama fulani anaenda kuweka kwenye sehemu zake za siri, alafu baadaye anatoa, anapika kuchanganya na mchuzi, anampa mume wake akila, asiweze kumpenda mtu mwingine ila ni yeye tu. Sema hiyo, faman fa'alahu, atakayefanya uchawi, au radhiya bihi kafara, au akaridhia akaona kufanya hivi ni sawa tu, maadamu nimkamate mtu wangu, maadamu nimshike mtu wangu, mtu huyo amekufuru. Wa dalilu, na dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yuallimani min ahadin hata yaqula, na hawakuwa wanawafundisha watu wale malaika waliopewa kufundisha uchawi, min ahadin, yoyote yule, hata yaqula innama nahnu fitna, mpaka wanawaambia kwamba sisi tumepewa huu uchawi kama ni mtihani. Kwa hiyo wewe bwana usikufuru, fala takfur, usikufuru kwa kujifunza uchawi. Kwa hiyo mtu atakayejifunza uchawi manake anaingia katika ukafiri, na mwalimu wa uchawi anakuwa ni kafiri, isipokuwa hawa ni malaika ambao wao huwa hawafanyi makosa. Wakiambiwa waangamize kijiji wanakiangamiza, na kuangamiza kwao si makosa. Kwa hiyo huwezi kumtia kwenye makosa kwa sababu wao kwanza huwa hawakosei, wanachokifanya ni kile walichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. An-naqidu thamin, kitenguzi cha nane, anasema mudaharatul mushrikina wa muawanatuhum ala almuslimin. Anasema ni kuwanusuru washirikina na kuwasaidia washirikina, kuwapa nusura, kuwapa msaada dhidi ya Uislamu na Waislamu, yani kwa ajili ya kuangamiza Waislamu, kwa ajili ya kuwafanyia madhara Waislamu. Wewe ukawa unaungana nao, ukawa unashirikiana nao, ukawa ni bega kwa bega. Wa dalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yatawallahum minkum, na yeyote atakayewatawalisha, atakayewapenda miongoni mwenu, Fa innahu minhum, na yeye ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalim, watu washirikina. Suratul Maida aya ya 51. Anaqidhu tasiu, kitenguzi cha tisa. Anasema man i'taqada, yeyote atakayeitakidi, anna ba'du nnasi, kwamba baadhi ya watu, la yajibu alaihi tibauhu sallallahu alayhi wasallam, kwamba si wajibu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu atakayeitakidi ya kwamba si wajibu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wajibu kuwa katika Uislamu, wa annahu yasauhu alkhuruju, kwamba inamfaa tu mtu akaamua kutoka kuwa kwenye dini nyingine pia ni sawa tu, haina shida. Anasema min shariatihi, kutoka kwenye sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wasaa al-Khidri ani shariati Musa, kama ilivyokuwa imefaa kwa Khidri kutoka kwenye sheria ya Musa alayhi masalam, fahuwa kafirun, mtu huyo anakuwa pia ni katika watu makafiri, anaingia katika ukafiri. Kitenguzi cha mwisho anasema anaqidul ashir, kitenguzi cha 10 ambacho ndio shekhe alichokuwa amekusudia kuvizungumza kwenye kitabu hichi ambacho tutakachokuwa tunadili nacho. Anasema anaqidul ashir, kitenguzi cha 10, al-i'radu an dini llahi ta'ala, nayo ni kuipa mgongo, kuipa upande dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yataallamuhu wala ya'malu bihi, mtu ambaye hataki kabisa kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hata akijifunza hataki kufanyia kazi yale aliyojifunza. Kwamba mtu huyu ameipa dini ya Allah, hataki kusikiliza, na hata akisikiliza hapingi wala haswadikishi, wala haungi mkono wala hakatai, yeye yuko tu, lakini hashughuliki na chochote. Wala ya'malu bihi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili juu ya haya ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man adhlam, ni nani ambaye ni dhalimu zaidi? Madhalimu wako wengi, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa man adhlam, ni nani ambaye ni dhalimu zaidi, mimman dhukira biayati rabbihi, kuliko yule ambaye amekumbushwa aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akazipa mgongo, kisha akazipuuza, kisha akazidharau, kisha akaona hazina maana yoyote. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi kwa watu makafiri ni wenye kuwaadhibu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu hawa tutawaadhibu tu muda wake ukifika, ambayo ni siku ya Kiyama. Suratu Sajda aya ya 22. Kwa hivyo hivi ambavyo tumevisema ni vitenguzi ambavyo kwa ujumla wake, japo kuwa vitenguzi viko vingi, lakini kwa ikhtisari maulamaa wetu wamefanya kwamba hivi ni mara nyingi ndio ambavyo vinaangukia kwa watu na watu wanavifanya sana au watu wanatumbukia sana. Kwa hivyo tumeona kwamba kuendelea kuvifundisha na kuvielimisha. Kwa kumalizia na kipengele hichi cha mwisho ambacho tulisema kuna tofauti gani kati ya shiriki kubwa na shiriki ndogo. Baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wamezungumza tofauti hizi za shiriki kubwa na shiriki ndogo ambayo itamfanya Muislamu aweze kuona kwamba madhara ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika shiriki kubwa na madhara ya kumshirikisha Allah katika shiriki ndogo, yote ni madhambi, kwamba shiriki kubwa ni madhambi na shiriki ndogo pia ni madhambi. Na tena shiriki ndogo manake daraja yake, levo yake ni sawa na madhambi yale ambayo ni makubwa, yani kama vile mtu kuua mtu mwingine, kama vile mtu kufanya kuvamia watu njiani, kuwaua na kuchukua mali zao, kuiba mali za watu. Kwa hiyo ni dhambi kubwa kama madhambi makubwa, lakini mtu asije akafikiria kwamba ni labda ni kitu kidogo. Anasema anna shirika al-akbar Kwamba shiriki kubwa yukhriju min anil milla, ile inamtoa mtu kwenye mila ya Uislamu, yani mtu anakuwa ametoka kwenye Uislamu mazima. Ama la asgharu fala yukhriju anil milla, ama shiriki ndogo mtu atakaoifanya haimtoi mtu katika Uislamu wake. Tulisema shiriki ndogo ni kama vile mtu kufanya ria, yani kufanya ibada fulani, mtu akawa na swali, baada ya kuona watu wamemzunguka pembeni wamekaa, akaanza kusema sasa ngoja niwaonyeshe mimi ninavyojua kuswali. Kwa hiyo huyu ameingiwa na ria kwenye ibada yake. Kwa hiyo ile ibada aliyoifanya kwa ria itakuwa haina thawabu, itakuwa ni batil, haina malipo. Lakini ibada zingine ambazo alizifanya kwa ikhlasi, malipo yake yataendelea kuwepo. Mtu akaamua kufunga, lakini ameona tu aibu, kwa kuwa watu wote wamefunga, mimi nitaonekana vipi? Wacha tu na mimi nifunge hivyo hivyo, na mimi niungane na watu. Kwa hiyo huyu hajafunga lillahi tabaraka wa taala, amefunga kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Kwa hiyo huyu funga yake hii aliyoifunga kwa siku hiyo, kama amefunga kwa ajili ya kuwaridhisha wanadamu, ina maana funga yake hiyo haitokubaliwa. Ama ibada zingine au funga zingine ambazo aliwahi kufunga kwa ajili ya Allah zinabakia kuwa zina malipo yake. Tofauti ya pili, al-akbaru yuhbitu jamia al-a'mal, anasema shiriki kubwa inaporomosha matendo yote, yani ulioyafanya tangia pale ulipofikisha miaka 15, ukawa na miaka 20, ukawa na miaka 40, ukawa na miaka 50. Ukiifanya hiyo shiriki kubwa, matendo yote yale yanakuwa hayapo tena. Ni kama ulivyoandika kwenye ubao ukachukua ufuto ukafuta, ndio itakuwa imeisha hivyo. Ama al-asgharu la yuhbitu illa al-amal alladhi iltabasa bihi shirk, kama tulivyoeleza kwamba ndogo haiporomoshi isipokuwa ile amali peke yake ambayo umeifanya ikaingiwa na ria ndani yake, ikakosa ikhlasi ndani yake, hiyo amali ndiyo inayoporomoka. Anasema shirikul akbar, tofauti ya tatu, shirikul akbar yuhillu almala wa nafsi, kwamba shiriki kubwa inahalalisha shingo ya mtu ambaye amefanya ushirikina. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtu ataambiwa atubie, rudi kwenye kundi kama vile ameritadi au mfanyaje. Akikataa basi shingo yake ni halali. Kwa hiyo inahalalisha shingo ya mtu na vile vile inahalalisha mali kuchukuliwa. Al-asgharu la yuhillu nafsa wala al-mal, na shiriki ndogo haihalalishi shingo ya mtu wala haihalalishi mali yake. Lakini tofauti ya nne, al-akbaru imata sahibuhu, shiriki kubwa akifa mtu wake, alaihi fahuwa mukhalladu fi nari, mtu huyo atakaa motoni milele. Yani huyo aliyekufa na shiriki hii kubwa anaenda kukaa motoni milele. Wa al-asgharu la yukhalladu sahibuhu fi nar, na hii shiriki ndogo akiifanya mtu hatokaa motoni milele. Wa imata alaihi, hata kama atakufa na hiyo shiriki ndogo aliyoifanya atakuwa tahta mashiatillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo anaweza akaingia kwenye moto, lakini ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa, hatodumu katika moto wa Jahannam. Waliyadhi billahi min dhalika, ala tukinge na moto hata kwa dhambi hizo ambazo zinaingiza watu motoni. Tofauti ya mwisho na tuweze kuhitimishia hapa, nasema al-akbar, shiriki ambayo ni kubwa, la yaghfiruhu Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haisamehi illa bitauba kabla almauti, isipokuwa kwa toba kabla ya mauti. Kwa hiyo ikiwa mtu aliwahi kufanya ushirikina, amefanya matambiko ya kifamilia, ya ukoo, ya nini, wamechinja kondoo, wamechinja mbuzi, wamechinja kuku, akaamua hivi sasa kwamba natubia, naacha kabla ya kifo chake, kabla hajafa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Lakini akifa akakutana naye na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutubia, huko ndio hakuna msamaha. Al-asghar anasema shiriki ndogo tahta mashiatillahi ta'ala, hii iko chini ya matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshaa ghafara lahu wa inshaa adhabahu, Allah akipenda atamsamehe na Allah akipenda atamwadhibu. Kwa hiyo shiriki ndogo iko katika mtindo huo, hata kama mtu akafa nayo Hajatubia, hajapata fursa ya kutubu, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anaweza akamsamehe akamuingiza peponi kwa matendo mengine aliyoyafanya ya kheri, akaweza akaunganishwa na hilo akasamehewa. Lakini kama itaonekana na mapungufu makubwa, basi inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumwadhibu na moto, kisha baada ya muda huenda akamtoa. Kwa hivyo barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Hatutaruhusu maswali kulingana na muda. Tumeongeza dakika kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa wale ambao tumechelewa na tumekuta tunaendelea, basi wal afwa minkum, likulli swarimin nabwa wa likulli jawadin kabwa wa likulli alimin hafwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.